Na chama kinachoshughulikia maslahi ya wakazi wa mtaa wa Kahawa Sukari kinalalamikia kuhusu mstawishaji mmoja wa kibinafsi anayedaiwa kukiuka kanuni za ujenzi katika mtaa huo. Wakazi hao wamesema kanuni za ujenzi mtaani humo zinaruhusu ujenzi wa jumba lisilozidi ghorofa tatu, lakini mstawishaji huyo anajenga nyumba za ghorofa sita.
Wakazi wa mtaa wa Kahawa Sukari wakishirikiana na wamiliki wa ploti mtaani humo wanasema kuwa eneo hilo lina idadi ndogo ya watu na hivyo kanuni za ujenzi zinaruhusu ujenzi wa jumba moja pekee la makazi katika kila ploti. Ni kutokana na haya ambapo majumba kadhaa yamekiuka kanuni hizo kwa kupitisha kiwango cha ujenzi wa majumba ya ghorofa ambayo hayastahili kuzidi ghorofa tatu.
If the building is not properly done, at some point that structure can go down and life can be lost. And that once again now, this is also against the buildings, the regulations of the buildings in Kahawa Sukari. And the Act is properly says that this estate is a single dwelling estate, not a multi-dwelling. So if somebody is coming to build that, and we look at the speed that these people are building, is very fast. That means even the curing period, it's not even allowed. So that's why we are saying the buildings, we think they are not safe.
Mwenyekiti wa chama hicho Samuel Mwaniki alihimiza serikali ya kaunti ya Kiambu kuingilia kati swala hilo, akisema juhudi zao za kutatua swala hilo na mstawishaji wa kibinafsi hazijafua dafu.
We are calling out the county government to come out strongly and firmly and deal with this menace within our estate. We saw the case in Kirigiti. They are saying they had stopped the structure at first floor, but the structure was all the way up to around 6-7 floors. Now, once it's down, it has killed people. They say they had stopped it. So what was the point of stopping?
When they bought their plots, they knew that this is supposed to be a residential area which is supposed to be low density, single dwelling units. A few of the developers have decided to go against this, which is actually very well stipulated in our lease documents that you are supposed to do one single unit with a provision of a servant quarter. But others now have decided to do more than one unit, contrary to this.
Wakazi hao walihimiza taasisi husika zilizopewa jukumu la kudhibiti sekta ya ujenzi kuwa makini katika kutekeleza sheria hizo, kuhakikisha viwango vilivyowekwa vya ujenzi vinazingatiwa.
We also even try to raise this matter to the Engineer Society of Kenya, because this building, most of them are being supervised by the engineers. And these people, they are supposed to give us the reports. But you find that these buildings are getting finished, they are occupied without an occupancy certificate and without even checking.